Ibada anakuja anapiga ugoro, anakula pombe, maisha yanaendelea. Nimezaliwa kwenye familia hiyo. Kakaangu mkubwa akanifundisha ngumi, nikazijua vizuri na sijazisahau mpaka leo. Bahati nzuri ujuzi hauzeeki. Nazijua. Kwa nahubiri mkutano wa Injili Usariva, nikawaambia wale walikuja vijana wahuni wahuni wengi tu. Sasa tulikuwa na magari mawili. Jamaa wakaniambia hapa pana wahuni wa kutosha, wanaweza wakafungua tairi za gari. Ikabidi na mimi angalau ni declare interest. Unajua hata bungeni kabla hujatoa hotuba yoyote au hujachangia hoja, unasema Mheshimiwa Spika, nataka kuchangia hoja hii ya sheria ya katiba na sheria, lakini naomba niseme kwa taaluma mimi ni mwanasheria, ili ninapoendelea kuchangia msinichukulie poa. Na mimi nikawaambia jamaa, ninapoendelea kuhubiri msinione wa kawaida, naomba niseme mimi ni nani. Nikamwambia mimi ni msela, tena msela nondo. Nikaeleza maisha ya usela na namna nilivyokuwa navaa suruali katakei namna hii na kiatu kikubwa chenye soksi 9. Nikaeleza namna nilivyokuwa navaa Big Mac pamoja na katalogi, mikono mirefu, mikono mirefu, kofia na kamba, na ukitembea ukiwa umevaa namna hiyo lazima muondoko ufananie. Yaani unaenda kama unakwepa kamba lakini ndio unaishi hivyo. Kwa hiyo nikawaeleza wakajua, alafu nikaeleza aina ya ngumi ninazozijua kwa majina. Sasa wale jamaa waliposikia ile story, wao wenyewe wakanipigia saluti, wakasema babake, babake tumekuelewa mwanangu, we mbaya. Baba we mbaya. Kwa hiyo nikamwambia atakayegusa gari hiyo simpeleki polisi. Yaani ukiniona napita mimi nika kituo kadogo ka polisi, polisi post. Tutamalizana hapa hapa. Saidia nikusema amen.